Nimetumwa na wananchi wa wilaya ya Masasi, lakini kipekee kwa sababu mkoa wa Lindi ulishindwa kufanya kampeni kwa sababu zisizojulikana, wewe mwenyewe unazijua na uliwasamehe. Kwa sababu ziara yako ilionyesha kuomba kura utaenda mpaka Nachingwea. Nimeagizwa wana Masasi na wana Nachingwea, kuna mfupa ambao umewashinda chama kinachotawala madarakani sasa hivi. Mfupa huo umemshinda Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mfupa huo umemshindwa Ali Hassan Mwinyi marehemu, naye pia umemshindwa. Mfupa huo umemshindwa Benjamin Mkapa, lakini mfupa huo umemshindwa JK au Mzee Jakaya, lakini mfupa huo pia naamini kama angeendelea labda angeumaliza John Pombe Magufuli, naye mfupa huo umeshindwa. Na si mfupa huo ambao ni kero kubwa kwa wananchi wa Masasi na Nachingwea. Kipande cha Masasi na Nachingwea kiwango cha lami hadi leo toka uhuru kipande hicho hakijawahi kupigwa lami. Uongo kweli? Umenielewa mheshimiwa? Kipande kutoka Masasi kwenda Nachingwea mpaka uhuru hadi leo, na wanakuja kwenye viwanja hivi wanawaambia kipande hicho kila siku kuna zaburi inaendelea. Kipande hicho hadi leo hakijajengwa, ni kilomita 54. Uongo kweli wana Masasi? Lakini jambo la mwisho kipekee, wananchi wa Nachingwea, wilaya ya Nachingwea wana kero kubwa ya tembo. Tembo imekuwa ni changamoto kwa wilaya ya Nachingwea. Tembo hawa inasababisha wananchi wanakufa, wanapotea, lakini hakuna chochote serikali inajaribu kuwafanyia na kuonyesha utaratibu wa aina yoyote. Mimi mwenyewe pekee, mheshimiwa mgombea urais, kipindi hicho wale watu wa Nachingwea kama wapo, kuna mtu anaitwa Hashim Komba, alikuwa mkuu wa wilaya ya Nachingwea, tunamjua. Mimi nilikuwa najaribu kudiriki kuwasiliana naye na kumwambia naomba wasaidie wananchi wa Nachingwea hawa tembo waondoke, na naamini Hashim Komba popote alipo kwenye Tanzania hii anajua mimi nilikuwa nawasiliana naye ili afanye utaratibu wale tembo waondoke. Lakini kilichokuwa natokea, waliokuja sasa hivi wakuu wa wilaya wakiwaambia tembo anatusumbua, wanasema wao hawana uwezo. Hivi umeteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili ukamsaidie nani? Tuulizane. Yaani ameteuliwa mkuu wa wilaya ili akamsaidie nani? Rais, si ndio? Si ndio?